Mtu hapa anahitaji baraka, paske baraka za Mungu zinakuwa zinataka zisaidie mtu, zimuinue. Baraka za Mungu ni kuinua nani? Mtu, ni kumuweka mahali fulani, zimtoshe nafasi fulani. Baraka za Bwana ziko katika wale wasio hapa kwa uongo, wala nafsi zao hazikuingia mbuwerewere. Unasikia baraka za Mungu ameziwekea mipaka. Unajua kuingia kanisani, kuingia kwa nyumba ya Mungu ni mlango wa nyumba ya nani? Ya Mungu. Tukiingia pale, maana yake tunaingia mlango wa nyumba ya Mungu. Lakini tunapoishi neno la Mungu, tunaishi muofisi ya Mungu. Kuingia kwa neno, kuishi neno la Mungu ni kuingia mubiro ya Mungu. Maana yake unaanza kusikiliza vile Mungu anasema, utabarikiwa. Anasema nani ule watapanda kumulima wa Bwana? Nani ule ataingia patakatifu pa Bwana? Ni ule mikono yake iko safi, moyo wake uko mweupe, yeye hasemake bongo. Bila vingine vichorochoro mnaingizaka juu mubarikiwe, Mungu hata kubariki. Utajilimite na baraka, usitie mastrategie bado sivale makabana njo wanaume bakuone bale, njo niko nasema babrakere ya babwana batu so navanisha ijipe yote unabrake papa wa batu, hautaolewa. Na kesho unaenda sema mimi napati watu na bapapa, basi bapapa ba watu unaenda leta tamaa, hautabarikiwa. Hata unaingia kanisani, wewe moyo wako wewe hauko safi, nafsi yako uko unainua kwa mabaya. Hakuna dawa ya baraka ya mtu. Kwanza ili uliingia kanisani, hii ni mlima wa Bwana. Sasa sio naikala mule, unaanza kusikiliza neno la Bwana ya kufanya kusikiliza utakatifu wa Mungu. Hiyo ndio inabariki. Unaomba na uko na chuki, unaomba na uko na wivu, unaomba na uko na hasira, unaomba na uko na beula wengine, utabarikiwa? Hautabarikiwa. Unainua nafsi yako kwa mabaya. Acha mabongo,